Kila mtu ameona, kila mtu wa mpira duniani ameona, kila Mtanzania ameona, na kila mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni shuhuda katika kipigo ambacho mnyama amekutana nacho. Na hatuwezi kusema kipigo tu, sisi tunadiriki kusema licha ya kipigo, lakini tumemchezea sana Simba, tumemchezea kila sehemu mpaka mwenyewe amelegea, tumempa bao 5. Hii ni zawadi tosha kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ametumia takribani shilingi bilioni 31 na ushee wake kwenda kukarabati uwanja wa Benjamin Mkapa ili umpe raha ambazo leo hii yeye mwenyewe amefurahia sana. Naamini huko alipo anasema wananchi tunawashukuru sana kwa burudani, kwa sababu wana Simba, wana Yanga, wana Azam na wanafamilia wote wa mpira jana wameshuhudia mwana Lunyasi mnyama alivyoteseka katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kuna kitu watu hawafahamu. Mimi lazima niseme tena kupitia Battle TV. Mimi nasema ushindi huu ni zawadi tosha kwa rais wa klabu yetu ya Yanga. Ni rais ambaye Mungu amempa mafanikio, sijui katika nyanja nyingine, lakini katika nyanja za kimpira Tanzania, sasa huyu ndo binadamu wa kwanza kupata mafanikio katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu gani? Kwanza, tangu mwaka 1968 klabu ya Yanga haijawahi kumfunga Simba mabao 5. Jana ilikuwa ni mara ya kwanza na tumemfunga chini ya uongozi wake. Hili ni kongole sana. Lakini leo pia niendelee kumwambia afisa habari wangu, afisa habari wa klabu, ni afisa habari pekee katika miaka 55 iliyopita anashuhudia mnyama kufungwa bao 5 katika dimba la Benjamin Mkapa. Nimwambie ndugu yangu Ali Kamwe, hii ni bahati tena umeipata, na bahati hii utaendelea kuipata ukiendelea kuwa Yanga. Ali Kamwe, wewe vimba, wewe tamba, hakuna mtu wa kutuambia. Sasa hivi tunatembea, tuna maneno yako ulotuambia tuseme taburere la. Tunashukuru sana Ali Kamwe. Msemo huu umewafanya baadhi ya mashabiki wa Simba leo hii hawakutani katika vijiwe vyetu, katika maskani yetu. Tunakwambia Ali Kamwe, kama kuna slogan nyingine tupe, tupo tayari, sisi tupo nyuma yako.
Sijamuona ndugu yako leo.
Nani unamzungumzia?
Kisugu.
Kisugu ndio yupi?
Ndugu yako.
Ni mtu wa timu gani Kisugu? Ha?
Ndugu yako bwana, brother yako.
Ah, kakaangu Kisugu.
Kila siku uko nao.
Kaka.
Uko naye kwenye mahojiano kama hivi. Leo uko peke yako.
Natamani nicheke kama ali, nani? Msemaji wao anaitwa nani?
Amiri.
Sisi tufunge 5. Wewe Ahmed Ally wewe. Lakini ndo afisa habari pekee katika miaka 55 aliodumu katika nafasi ya uongozi kwenye klabu ya Simba kushuhudia kipigo kizito na kikali katika klabu ya Simba kutoka kwa Yanga. Tunamwambia afisa habari wa klabu ya Simba, sisi watu wa Tanga tunasema usinene ukamara, yani maana yake usiseme ukamaliza. Ali Kamwe ni afisa habari pekee kama tulivyosema katika miaka 55 iliyopita kushuhudia mnyama Simba kupasuka bao 5 katika dimba la Benjamin Mkapa. Hili tunamwambia Ali Kamwe hongera sana, endelea kutuhamasisha, endelea kuipandisha chati klabu yetu. Tunaamini chini ya kituo chako cha media, uongozi wako katika kitongoji chako hiko cha habari, unafanya kazi kubwa, umetupeleka kuwa katika top 3 Afrika, kuwa klabu kutoka Tanzania iliyokuwa na mashabiki na iliyokuwa inafuatiliwa zaidi katika nchi ya Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla. Kuhusu mpira ulikuwaje? Mpira ulikuwa mzuri sana. Mpira ulikuwa wa wazi. Lakini hapa ndio tunapokuja sasa kusema CAF hawakukosea kusema Yanga unastahili kwenda kugombania klabu bora barani Afrika. Brother, Simba katika michezo yake ya nyuma amecheza klabu bingwa mechi mbili, sikosei. Amecheza mchezo wa kwanza Ndolwa huko Zambia dhidi ya Power Dynamo, ametoa 2-2. Amecheza katika dimba la Benjamin Binja la Azamu pale, ametoa 1-1. Amekuja kucheza mashindano makubwa yenye hadhi, mashindano ya AFL ambayo alipambana na bingwa wa Afrika, klabu namba 1 barani Afrika Al Ahly, na ametoa suluhu 2-2 katika dimba la Benjamin Mkapa. Akakwenda kule Misri akatoa 1-1. Simba akashangilia sana, na alikuwa na haki ya kushangilia kwa sababu tangu Tanzania tunapata uhuru, tangu mpira unaanza, klabu ya Simba haikuwahi kupata bao dhidi ya Al Ahly katika dimba la Al Ahly pale. Kwa hiyo walishangilia sana. Lakini sasa tumekuja kuionyesha CAF Utofauti wa timu bora na timu kongwe, sijui unanielewa? Utofauti wa timu bora na timu kongwe brother. Simba tabaki kuwa timu kongwe katika nchi ya Tanzania, Simba tabaki kuwa timu kongwe katika bara la Afrika, lakini Yanga atabaki katika standard mbili, standard ya ubora na standard ya ukongwe. Hivi vyote vyote sisi tunavyo. Wakitaka tukimbilie kuzungumzia ukubwa, sisi ni wakubwa wa miaka kuliko wao. Wakitaka tuzungumzie ubora wa mafanikio, sisi tuna mafanikio bora kuliko wao. Brother, Yanga ina ubingwa NBC, ina ubingwa wa ligi ya Tanzania mara tisa, mara tisa, Simba ina mara 22. Hapa pia unaona utofauti wa ndani, sijui unanielewa? Utofauti wa ndani ya Tanzania unaonekana kwamba Yanga anamzidi Simba, na ukienda kule kwenye kafu Yanga anaonekana anamzidi Simba. Brother, Yanga msimu uliopita alikuwa ni mwana finalist katika mashindano ya kafu barani Afrika. Alicheza finali na timu moja kutoka Algeria, USM Alger, na sio tu kucheza fainali ya kuungaunga. Brother, ni timu pekee katika ukanda CECAFA kushinda mechi zake sita home and away. Nenda katafute katika kumbukumbu zako za media, ili jambo halijai kutokea. Jambo hili limepatikana kwa Yanga na tunawaambia wana Yanga tunavimba.
Hivi Dosi, unadhani Simba hii ambao umetoka kuzungumza kwenye ligi walikuwa hawajafungwa michezo 29, walikuwa hawajafungwa, walikuwa na unbeaten, lakini michuano ya kimataifa pia, unadhani Yanga iliwazidi wapi hasa Simba hii ambayo wapo ambao waliamini, mashabiki wengi wa Simba, kwamba Simba ya msimu huu ni bora, ina kocha mzuri, lakini pia walisajili wachezaji wazuri wakina Fabrice Ngoma, wakamrejesha Luis Jose Miquissone, wakamleta pamoja na Wilson Onana
Cristiano Ronaldo.
lakini wakamleta Ayubu. Wapo wengi ambao wapo pale. Unadhani Yanga imezidi Simba wapi? Wote walifanya usajili kwa dirisha kubwa la usajili,
Ukiniambia kwamba Robertinho hajawahi kufungwa tangu NBC ianze, sikatai mawazo yako, sikatai ukweli wako, lakini NBC mpaka sasa tuna mzunguko wa 8. Sawa sawa. Yanga imepoteza mechi moja, Simba imepoteza mechi moja, Azam imepoteza mechi mbili. Kuna timu pia zimefungwa mara moja. Brother, hatuwezi kumkosea heshima Robertinho, ni mwalimu mzuri, wao wenyewe wanamuita Mr. Objective, ni mwalimu ambao wa mbinu, lakini jana tukizungumzia kabisa assessment ya mchezo wa jana, Simba alizidiwa kila kitu. Simba alizidiwa mpaka kwenye mashabiki. Simba jana alikuwa mwenyeji wa mpira wa game ya jana, sijui unanielewa. Simba jana aliingiza mashabiki 30,000 plus, lakini mpaka dakika 75 mashabiki wa Simba wapo 520. Kwa hiyo mpaka kwenye mashabiki pia jana tumewazidi.
waliondoka.
Tumewazidi kwa pasi, tumewazidi kwa kona, tumewazidi kwa offside, tumewazidi kwa mabao, tumewazidi kwa wametuzidi kwa yellow card. Yellow card Simba na 3, Yanga ina 1. Hiko ndo ambacho ametuzidi. Brother, assessment ya Simba katika usajili ambao umeufanya msimu huu hatuwezi tukaibeza, lakini kwa Simba ilipofikia si sahihi kwenda kuchukua mchezaji kutoka nchi ya Rwanda. Hatuwezi tukasema kwamba Rwanda wachezaji wao ni wabovu, lakini tunaangalia ukubwa wa ligi, ukubwa wa nchi. Brother, sijui Rwanda inashika nafasi ya ngapi katika top level ya ligi barani Afrika, lakini mimi ukiniuliza Yanga na Simba inastahili wapi kwenda kuchukua, nitakwambia twende Afrika Magharibi, twende kaskazini tukalete watu. Brother, Simba amepiga kelele sana. Niliwahi kumsikia afisa habari wa klabu ya Simba anasema I say, anasema ngoja nipumzike. Haikuwa kazi rahisi kumgombania Onana na wazungu. Ngoja nicheke kama Ahmed Ali. Sisi wa kufungwa 5.